Hi guys, habari zenu, habari za siku mbili tatu, mnaendeleaje? Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na zawadi ya maisha. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Hi guys, how are you doing? I hope you are doing fine. I also thank God for the gift of life. I thank him for everything. Naitwa Happiness. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, niko Oman, mfanyakazi wa ndani. My name is Happiness. I'm here in Oman as a housemaid. In case you are watching me for the first time, welcome. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, karibu sana. So today's video guys, video yangu ya leo hapa kama mnavyoniona nilikuwa nimeuramba mwenyewe naenda zangu kanisani. So guys, as you see me, that was my outfit for the church. And here in Oman we have churches guys. So in case you don't know, we have churches here in Oman. Any denominations we have them. Guys, kama unashangaa kwamba Oman kuna makanisa au vipi, kuna makanisa jamani, kuna madhehebu yote yako hapa. So guys, badala ya kuangalia hivyo vichekesho vyangu hapo, kwanza niseme hizi nywele nimejisuka mwenyewe guys. As you can see my silly videos, I want to tell you that I made this hair. I made it. And here it was in the toilet. After reaching the church area, I went to the toilet and was just doing my silly things. Jamani, mnavyoona hapo video yangu ya ujinga ujinga, nilivyofika sehemu ya kanisa nikaingia zangu chooni. Basi nikawa najiadimaya, si ndio? Sio mbaya, nilijisuka mwenyewe jamani hizi nywele. Twende kwenye mada, let's go to the topic guys. Sasa basi, leo Ijumaa, siku moja kabla ya Ijumaa, yani Alhamisi, niliamka nimechoka sana. Sitamani hata kufanya kazi, lakini natakiwa nifanye kazi. So guys, today it's Friday. Before Friday means Thursday. I woke up and I am feeling so down, very tired, but I had to work. And the reason why I share this video, I want to encourage my fellow Shagalas. Some people, they don't like this name, but I'm sorry guys, I am so used. Sasa basi, video yangu leo nataka tu kuwatia moyo kina Shagala wenzangu, japokuwa kuna wengine hawapendi hili jina, mnisamee, limenikaa mdomoni. Na nimeamua kuweka hii video ambayo nilikuwa nafanya usafi hapa ili ihusiane na topic. Guys, I decided to put this video to relate to my story, okay? Sasa penye hapo nimeamua kurekodi mniangalie na sura, maana msije mkasema na yatunga kichwani. Ukiniangalia kwa sura utajua kwamba naongea ukweli. Guys, I had to record this so you can see my facial expression. Sorry for my English. Okay guys, so I woke up very down. Yaani nimeamka najisikia mood mbaya. Nimeamka na mwili unaniuma sana. Nimeamka macho pia hata kuangalia hivi si naona yananiuma. Nisipolala usingizi mzuri macho huwa yananichoma choma. Guys, I woke up, my eyes are paining, and when I don't sleep good sleep, my eyes, how do I say, yanachoma choma? My eyes like burning, they are burning. It's simple English. For me, I'm sorry. So, honestly, I was asking myself, why? Yani, why? Like, I am feeling so down, I am tired, I need to rest, but I can't. I have to work. Nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini najisikia hivi vibaya, natamani kupumzika lakini siwezi. Then I went to work. I don't know how I got the energy, you guys, but from 8 to 4 I was so so down and unhappy. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 sikuwa na furaha, najisikia vibaya, yani mwili unaniuma kiukweli, lakini nilijiforce. Nilijiforce ikabidi tu nifanye kazi. Sasa nikaenda kazini tena sehemu nyingine, sijui nguvu nilitoa wapi. Kiukweli ni kama nilikuwa na imefungwa mawe kwenye miguu. I don't know where I got the strength.
Like someone has tied my legs with stones. That's how I was feeling. But I thank God, God gave me energy to go work and come back home. As I'm coming back home, I am walking. Mungu alinipa nguvu ya kwenda na kurudi, lakini wakati ninarudi, I was asking God, like, "God, I am so tired." I was not asking him, I was just telling him, "God, I am so tired." Nilikuwa namwambia Mungu nimechoka sana. Nimechoka. Yaani nikiwaga nimechoka, sitaki hata kutembea, huwa namwambia tu Mungu mimi nimechoka sana. When I feel like this, nowadays I always tell God, "I am so tired. I am so tired." Yani it's like I'm talking to someone besides me. Yani like kama naongea na mtu pembeni yangu, lakini I know he's hearing me. I know he's hearing me. My God is not a deaf. Na Mungu wangu sio kiziwi, anasikia. Nikaa nasema pamoja na yote katika haya haya ninayoyapitia, Mungu anipe tu nguvu. So I was talking to myself, "God, in whatever I am going through, the way I am feeling, give me strength. Help me." That's what I was asking him. You know why? Kwa sababu through my experiences, guys, I have seen this. Many places that I've gone to work, I've faced problems. And what can I do? Should I run from my problems? I don't have to do that. Eh? Nimepata experience kule ambako nilikuwa nafanya kazi, sehemu ambazo nimefanya kazi, kwamba matatizo yapo na face matatizo hayo hayo. Sasa nifanyeje? Nikimbie? Sitaki kukimbia. Nachotaka ni Mungu anipe nguvu katika yale ninayopitia niweze kupita salama, anitie nguvu, maana kama ni kukimbia nitakimbia mara ngapi? So also I thought like before I don't have a job, I used to cry, complaining, "God, I don't have a job. Please give me a job. How am I going to survive in this country?" Eh? Kabla sina kazi nalia, nalalamika, naomba Mungu nisaidie, Mungu nipate kazi, nitaishi vipi kwenye nchi kama hii ya ugeni? Mungu amejibu maombi, nimepata kazi. Sasa niko kazini, napata changamoto, nitafanyaje? Guys, God has already blessed me with work. I have work. Then I have problems at work. I am facing problems. Eh? What can I do? Eh? Because no matter what, they will come. Problems will come. Jamani, haijalishi matatizo kazini yatakuja. Je, tunayahandle vipi hayo matatizo? What I am talking is problems will come, will come. How do we handle it? We should ask God's grace to help us because we human, we are weak. We cannot, even if you use your too much energy, you will still fail. It will never help you. Hata kama utatumia manguvu mengi, juhudi nyingi, mwisho wa siku utachoka tu, kwa sababu wewe ni binadamu. Kwa hiyo lazima uhitaji msaada wa Mungu, huwezi kuukwepa. Lazima umuhitaji Mungu kwenye magumu yako, kwa sababu magumu yapo. So nowadays whenever I face something that is beyond my capability, I tell God, "I cannot do this. I am tired." I tell him, I know he will listen. So guys, siku hizi nimekuwa mtu wa nikiwa napitia vitu kama hivyo ni kumwambia tu Mungu, nimechoka, siwezi, nisaidie. Eh? Yaani nakwambia hiyo Thursday sijui nilitembea, nilipata nguvu kutembea vipi? Maana nilitembea kama lisali moja na nusu na kitu. Guys, on that Thursday, I don't know how I walked because I was so tired. I don't know how I got strength. It's not like I don't know. It's God. God really gave me strength to walk. I walk, I reached home. Again, I had another work. Still I did it. Nilitembea nikafika nyumbani nimechoka, lakini bado Mungu alinipa nguvu ya kufanya tena kazi nyingine. You guys, even sometimes I am like, yes, I have strength to do many things, multiple things, but I say this is not because of me, because of God. God is giving me that strength. I should not say, "Yo, I did it, yo, I did it." No, you did not do it.
It's only God gave you that strength. Eh? Kuna muda ninajisifu kwamba nimefanya kazi, nina nguvu za kufanya hivi hivi vile, lakini sio nguvu zangu, ni Mungu ndio ananipa nguvu ya kufanya kiukweli. Tusijisifu kwa nguvu zetu, kwa sababu anayekupa hiyo nguvu ni Mungu. Na ndio maana nasema hata kama unapitia changamoto sometimes, basi mshukuru Mungu amekupa nguvu. Guys, sometimes I say like this, even when you are facing something, but you still have that power, energy to work, thank God. Thank God for that. Okay? There's another day I was walking to work, and it is very hot that day. Very hot. And really, I tell you this story. I was so pissed off. I stopped this taxi driver. I tell him I'm going somewhere. I can pay 5 baisa. Like this maximum, maybe 6. That is too much. Then what he told me, 100, one, 1,000, 1,000, 1 real. I said no. I said I don't have that. He just walked away. Siku moja nasimulia story nyingine. Siku moja natembea natoka nyumbani naenda kazini. Nimesimamisha taxi na sehemu ninayoenda natakiwa tu kulipa baisa 500, 600, hapo imezidi sana. Kwa sababu najua. Nikamsimamisha, nikamwambia. Akaniambia riali moja. Nikamwambia hapana sina. Aliwasha tu gari na kuondoka, hakusema kitu chochote. Nilijisikia vibaya sana. So this guy just drove away. I felt so bad and pissed off. Nilijisikia vibaya na nikachukia. Sasa hasira iliyonipelekea hasira ile ikanifanya nitembee kutoka hapo mpaka kazini. Sio mbali sana, kama mwendo wa dakika 40. Kama unatembea kwa slow motion, Dakika kama 40, lakini jua ni kali. Guys, it's not that far. Maybe 40 minutes walking if you are walking like a lazy person. But it is very hot. It was very hot. But I was sweating all over. I said, what can I do? In that day, I'm walking, I'm telling God, why like this? I don't know. I started crying. I am walking, I am crying. Nikaanza kulia, natembea huku nalia, nalia. True story. I am thinking, God, what is this? Even I have some money to pay. Why they are so, he's so arrogant, not all, some of them. Why is like this? I think God was teaching me something. Nika nasema kwa nini ananifanyia hivi? Hata nina kiasi cha pesa cha kulipa. Kwa nini basi anifanyie hivi? Lakini nasema labda Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Unajua, sijui, nilikuwa natembea namwambia tu Mungu asante. Nashukuru Mungu. I was walking and telling God, thank you. Thank you God, please help me. Help me God. And then I said I should not complain because even when I did not get that taxi, I still have legs. I am strong. God gave me strength to walk. At least I have legs, I can walk. What is the problem, Happy? Stop crying. So I am encouraging myself. Acha Happy, acha. Una miguu. Hata kama ameondoka hajakupa na yeye msaada. Sio msaada. Na pesa. Hata kama hajanipakia. Na hata kama taxi sometimes zinapita zikupakia, lakini Mungu amenipa miguu. Mungu amenipa miguu, nitatembea. Sasa kuna wakati sasa gari zikipita, naambia hayo magari tutaona, Tutaona hayo magari, najitia moyo. Magari hayo mkifa hamwendi nayo. Maneno ya masikini. Magari hayo hamwendi nayo. So when they are passing through those cars and they don't even feel like giving this person lift, and I'm like, you will die. You will not go with this car, okay? You will die. Just to encourage myself not to feel so down. Why I'm telling you guys this, all this? Kwa nini nawaambia haya yote? Because najua tunayoyapitia. I know what we go through. Whatever you go through, tell God. God will give you grace. God will give you grace. I'm telling you, start trusting on Him. It's not easy. It's not easy to trust God when you have problems.
You feel like God is not there. Yaani ni ngumu sana kumwamini Mungu unapopitia matatizo. Lakini Mungu yuko pale. Muamini Mungu kwenye hayo matatizo, mimi nakwambia. Muamini Mungu kwa sababu anajua, anaona. Na ukiamua tu kusema naye, kumwambia, kuwa na mahusiano naye, unamwambia ni Baba, napitia 1 2 3. Mungu ni mwaminifu. God is so faithful to help us. Only when we are open to him, we are honest with him, when we stand with him, kama tuko moyo mweupe, tunasema ukweli na tumesimama tunamwamini. Okay guys, that's what I wanted to share. I don't know if it will encourage someone, I don't know, but I felt to share it. It's me, Mama Servant of God. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu. Karibuni ninakuwa mama prophet. Hey! May God help me. Eh? Soon I'll be a prophetess. Prophet ni mwanaume, prophetess. God, I don't need all this. All I need is to have a pure heart, to have honest heart, humble myself, love people, even when they don't love me, even when they hate me, I should love them as God has loved us. That's my message. I should be merciful to others as God has been merciful to me. Okay, guys, that's my message to you guys. We don't need much. We don't need to have big names. No, no, no. To have this normal life, but how do you live with people? That's what I am quenching for. I'm quenching or thirsting, whatever. Eh? Siombi kuwa na jina kubwa. Nachoomba Mungu anipe moyo wa unyenyekevu, kupenda wengine hata kama wanakuchukia, eh? Kwa sababu Mungu ametupenda. Anasema Mungu tuwe na huruma kama yeye Mungu alivyokuwa na huruma kwetu sisi. Okay? So guys, that's it. Ni kipimo kigumu, lakini what can we do? It's me, your sister in Christ. See you soon. May God bless you and see you soon, guys. Mungu akubariki, tuonane tena wakati ujao. Take care, guys, and be faithful to God. Have faith in God. He will lift you up, okay? Bye guys. I am done. I'll go take shower and sleep. My hair done. I cannot stop showing off. Bye bye.